Hahitaji kung'eng'ania mambo. Mtu wa haki hahitaji kuvurutana na mambo mengi. In fact, hata unaweza pelekwa jela na wewe ni mtu wa haki. Ukae pale kama Yusufu, haujitetei, haununguniki, hauanzi kulalamika kule ukipigia watu wote makelele ati mimi sikuwa nimekosea, kwa sababu unajua haki huwa inaokoa wenye haki. Unakaa pale na unamwambia Bwana, nimekungojea. Yaani hata ukitolewa katika ile hali ulikuwa umewekwa, unatolewa na ushuhuda mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Bwana anataka kanisa lake, watu wa Mungu wajue kunena neno ambalo litawaokoa, maana kuna nguvu iliyo ndani ya neno la Bwana na katika maneno yale tunayanena. Bwana Yesu asifiwe. So ni vizuri kuangalia, na ndio sababu Bwana anatuambia tuangalie maneno ya vinywa zetu, kwa sababu anataka kuachilia power kwa watu ambao watajua ile maneno Bwana anatarajia. Tukisoma katika neno la Bwana katika kitabu cha Proverbs chapter 12 verse 18, kuna anenaye bila kufikiri kama kuchoma kwa upanga, bali ulimi wa mwenye haki ni afya. Biblia inatuambia ati kuna mtu anenaye kwa haraka, hajafikiria hilo neno amenena litaleta madhara gani, analiachilia kwa haraka. Na kile kinafanyaga watu wengi wanene kwa haraka ni hasira. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu Bwana anatuambia kama wewe ni mtu wa hasira, shughulikia hasira zako. Ambia Bwana, mimi hasitaki kuwe na kitu kitafanya ninene maneno ya haraka. Kwa hivyo kama wewe ni mtu wa haraka, I wa hasira, usikubali kunena kwa haraka. Kwa sababu ya nini? Biblia ndio imesema, sio mimi. Inasema kuna anenaye bila kufikiri. Huyu ni mtu ambaye anakwazwa na jambo, anaongea kuhusu hilo jambo, lakini kwanza hajalimia lile jambo ajue limekuja kwa nini. So kuna haja ya kuangalia maneno yale tunanena. Hata kama umeona mtu wako na udhaifu gani, tafadhali usiongee juu ya mtu huyo, usimunene kwa njia moja ama ingine, kwa sababu haujui kama ni maneno yako imewekwa kwa mtihani, ipimo. Verse 19 inasema, mdomo wa kweli utathibitishwa milele, bali ulimi wa uongo ni wa kitambo tu. Eterera andũ acio mahenanagia, andũ acio maragia maũndũ marĩa matagĩrĩire. Biblia imesema ulimi huo ni wa kitambo kidogo tu. Kwa hivyo mtu huyu ambaye anaongea mambo ya uongo huwa anakatishwa ghafla, hata kama ni watu mnafanya na wao kazi na wameishi kukuingilia, wameishi kupigana na wewe, tafadhali usisimame ujitetee. Bwana Yesu asifiwe. Zuilia ulimi wako, maana atakayewashughulikia ni Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hata Isaia mtumishi wa Bwana, Mungu alikataa kutembea na yeye katika ukuu, na alikuwa anaachilia maunabii chapter zote tano za mbele, aliachilia unabii midomo yake ikiwa michafu, lakini hakujua. Kwa hivyo hii mambo ambayo Bwana anatunenea ya utakaso wa mdomo ni katika kujiombea na kuangalia maneno ile unanena. Maana ukijiombea sana na umwambie Bwana, nataka kutembea na wewe katika haki, wakati kinywa chako kitageuka kiongee kitu kingine, unasikia Roho Mtakatifu amekunenea na amekwambia umekosea, kwa sababu umetoa neno ambalo mimi singetarajia. Praise be to God. Kwa hivyo Roho atakuwa mwalimu wetu, atatuweka katika barabara ya kweli. Wewe hautakuwa na uongo wowote katika kinywa chako, na wewe utapokea power ya kufanya mambo yale Bwana anataka. So tunaweza tena tumikia Bwana tukiwa na uchafu mwingi unatuzuilia bila kujua sisi ni wachafu, mpaka wakati tutafika mahali kumwambia Bwana, nataka utakase kinywa changu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kujua maneno, nataka kujiangalia. Angalia ile maneno unanenana. Praise be to God. Kama wewe ni mtu ambaye ulikuwa unakaa hata kama umeokoka, unakuta umetukanana, neno moja limechomoka bila wewe kujua. Sasa ni wakati umwambie Bwana, ninataka kujiwekea mitihani ati ninaweza maliza one week kama sijatukanana. Praise be to God. Mtumishi wa Bwana Ayubu alijua macho yake itamzuilia kupokea double double hizo tumeongozwa hapo, akafanya agano na macho yake. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri na wewe kufanya agano. Kama ni masikio, unafanya agano na masikio yako. Kama ni macho, fanya agano na macho. Mwambie Bwana, macho yangu haitatazama mambo ya bure. Praise be to God. Kwa sababu kuna watu hapa Mungu anataka kutumia macho wapokee mambo yale wanataka. Mwathani agocwo. Kuna watu wengine dhamiri zao lazima ziwe safi. Lazima, na unajua wakati Mungu anasema tushughulikie kunena kwetu, maneno sio ile tu tunatamka na mdomo. Maana si Mungu huwa anasoma ile iko kwa moyo kabla Na moyo, anadili na mawazo, anadili na dhamiri yako kabla utoe kwa maneno ya kinywa. Ya kinywa tu ni mwanadamu kama wewe huwa anasikia. Na kabla mwanadamu afike kusikia, Mungu ameyasikia yote, maana ilikuwa imejipanga kwa moyo. Praise be to God. Kwa hivyo Bwana anataka tuweze kushughulikia mambo haya. Tumwambie Bwana tunafanya agano na wewe. Mambo yale hautaki tuyanene, tusije tukayanena, maana yamenyima watu wengi. Hata unakuta mtu mwingine Mungu akimuinua awe mtu mkubwa, ako na quality zote za kuinuliwa, lakini alikosewa na nini? Kunena kwake. Bwana Yesu asifiwe. Alikosewa na nini? Mawazo yake, dhamiri yake, vile anafanya kuwaza wakati yako peke yake, mawazo hiyo ikipigwa na Bwana anasema huu si namba mzuri ya kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu yeye anasema hubariki watu wake hata wakati wamelala, yeye huwa anatutazama wakati hakuna mtu anatuona, ili aangalie unawazaga nini wakati uko peke yako. Praise be to God. That's why nataka turudi katika utakaso, tutakaze maisha yetu, tumwambie Bwana tunataka kutembea katika haki, kwa sababu kuna watu nao Mungu anataka kupeana uwezo. Unajua nasema mambo haya kwa sababu ni wega umenye ni njĩra ĩrĩkũ Ngai endaga kũgerera, ni njia gani Mungu anatakaga kupitia ili wewe uinuliwe. Maana sisi zote hatapitia njia moja, kila mmoja amemdesignia njia yake. Kuna ile njia Bwana amedesign kwa sababu yako, na yako ni tofauti na yangu, na yangu ni tofauti na ya huyo mwingine. Kumaanisha kuna watu Mungu anataka dhamiri zao ziwe powerful sana, maana chochote watawaza, chochote watafikiria kinatendeka kwao. Praise be to God. Kwa hivyo kama dhamiri yako sio safi, basi wewe kutokea itakuwa ngumu. Hata kama utakuwa muombaji, hata kama utakuwa mtu anaingia kwa ibada, unapenda Mungu, lakini dhamiri yako na ndio Mungu ameset, ile hiyo ndio itafanya connection yake na wewe kufanyika kitu kimoja. So dhamiri yako isipokuwa safi, unakuta sasa wewe utabaki na kusifu, utabaki na kupenda Bwana, lakini mambo yale Bwana anakunenea yanakosa kufikia, kwa sababu kuna barabara amekungojea uingie, na ni barabara ya dhamira yako, na hautaweza kuingilia. Kama ni mawazo yangu Bwana anatafuta, lazima nihakikishe mawazo yangu, sitakubali roho yeyote, pepo yeyote, nia yeyote, mawazo yote, mamlaka mengine yatawale mawazo yangu. Vinywa za watu wa Mungu sio za kunena ati ndio watu waone wewe sasa unanena. Ni za kunena wakati unaofaa. Bwana Yesu asifiwe. Maana maneno ambayo inatoka kwa kinywa cha mtu wa Mungu ni ya maana sana. Afadhali uambiwe hauongeaji. Bwana Yesu asifiwe. Kuliko uongee na uongee mambo yale ambayo sio ile Mungu anataka, kwa sababu itakunyima nafasi ya kutokea. Kwa hivyo ni vizuri kama vile neno limetuambia ya kwamba Bwana anangojea watu ambao watanena maneno mazuri. Verse 22 ya mwisho hapo inasema, midomo ya uongo ni chukizo kwa Bwana, bali watendao uaminifu ndiyo furaha yake. Kwa hivyo kuna watu watafurahiwa na Bwana, watu watendao mambo kwa uaminifu. Mtu ambaye anafanya mambo, anajua jambo hili ninafanya, hata mbingu inaweza nithibitisha, inaweza nitetea, inaweza sema mimi ni wa kweli, inaweza sema nimefanya kile ilitarajia. Praise be to God. Na hilo ndilo kanisa Bwana anatafuta. Bwana Yesu asifiwe. That's why Bwana anataka tuwe very sensitive in the spirit kupitia ile maneno ambayo tunafaa kunena. Hata kama hali zote zinasema mambo ni mabaya, wewe shikilia kinywa chako kisitamuke mambo ni mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Maana unamwamini Bwana ambaye anafanya mambo in season and out of season. Praise be to God. Anaweza kubadilisha mambo wakati hakuna mtu anatarajia. Kwa hivyo Biblia imesema ya kwamba midomo ya uongo ni chukizo mbele za Bwana, bali watendao uaminifu ndiyo furaha yake. Mungu hakuna mtu mwingine anafurahia ila mtu tu ambaye anatenda mambo kwa uaminifu. Amekwambia upande uwe mwaminifu, umekuwa mwaminifu. Amesema katika neno lake upande huu tuwe mwaminifu, wewe ni mwaminifu. Wengine amekwambia aminika kwa masaa ya kuingia kwa nyumba ya Bwana, hakikisha wewe ni mwaminifu, maana hautaulizwa kile yule mwingine ataulizwa, utaulizwa kile Bwana amekwambia uaminike kwake. Praise be to God. Psalms 119 verses 105. Nataka tuone mahali Daudi alikuwa anasema neno lako Bwana ndilo taa ya miguu yangu. Psalms 119 And verse 1 to 5. Biblia inasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Kwa hivyo tunaona mtumishi wa Bwana hapa akijua maneno haya na anayasema, anaelewa neno la Bwana ndio taa ya miguu yangu. Ukifuata maisha ya Daudi, Daudi alijiepusha sana na kunena maneno isiyo na faida. Ingawaje vita zake zilikuwa kali. Tumeona jambo la kwanza, anakibishwa na Sauli mfalme. Alijiepusha na kinywa chake kunena. Wapendwa, hapa lazima tuelewe secret ya power ya Mungu. Wakati unataka Mungu aachilie power kwako, lazima uangalie kwanza kinywa chako huwa kinanena nini. Maana kuna watu hata wametamani kutembea na power ya Mungu, wengine wametamani kutembea na roho wa Bwana, wengine wametamani nguvu za Bwana ziwajae, wawe wanafanya mambo yale Bwana amewaambia. Lakini problem ni kinywa vile kinatamka maneno. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatafuta watu ambao watakuwa na kitu kinaitwa spiritual discipline. Bwana Yesu asifiwe. Ati hata unaweza ona jambo ni baya na unyamaze ufanye kama hujaona. Mungu wa mbinguni akikutazama anasema mwenye hekima huyu. Praise be to God. So kuna haja ya kuelewa mambo yale Bwana anataka. Na ndio sababu Daudi anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Kwa sababu ya nini? Alijua ndio mimi niweze kuwa qualified. Hata kama nitaingiliwa na Sauli sitamjibu. Na kweli Daudi akashika kinywa chake akakataa kujibishana na Sauli. Wakati tunatakiwa tufike viwango vya juu, lazima tulinde kuongea kwetu. Usiwe mtu yule unaingiliwa na watu, alafu all of a sudden Mungu anakuja anakuinua. Unaanza kunena ukisema reke mone maturaga manjingagirira, walikuwa wanafikiria Mungu hawezi akaniinua. Kitu kama hiyo hatuongeagi. Bwana Yesu asifiwe. Job, man of God, wakati aliingiliwa na marafiki wake, wengine hata wakakwambia maneno mazito, maana alikuwa anapitia shida nyingi, mpaka wanamuuliza mundu wina Ngai, mtu ambaye anasema ako na Mungu anaweza kuwa akipitia shida kama hizi? Unaweza pitia hii na utuambie uko na Mungu? Tuambie tu ukweli, mliachana na Mungu kitambo. Lakini Job hakuondoka katika nafasi ya Mungu. Kwa hivyo kama unataka kuqualify, kuna mambo utayafanya kwa sababu ya Kristo. Kuna watu utawapenda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu utawapenda hata kama wao ndio walichukua fimbo wakupige. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wao ndio walikutafutia vile utaanguka na uishe, wewe uko na right ya kusimama na kusimama na watu wale. Praise be to God. So na sisi tukiwa Wakristo, wacha kuwekwa moto na mambo yale inakuja katika maisha yako. Angalia neno la Bwana linasema nini. Kama nimekwambia nyamaza, ni wakati wa kunyamaza. Kama nimekwambia jibu kwa maneno ya ukweli, wewe ingia kwa ukweli. Yesu akamwambia shetani katika Mathayo 4:4, akamwambia ya kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake, bali kwa neno litokalo kwa kinywa cha Bwana. Hiyo ni Matthew chapter 4 verse 4. Yesu alimwambia shetani ya kwamba hatutaishi kwa mkate. Kwa hivyo naye Bwana anaandaa kanisa ambalo litaelewa. Ukitaka kushinda shetani, hakikisha maneno ya kinywa chako ni mazuri na unene kile Bwana anataka, na utaweza kumshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe. Maana watu wengi wa Mungu tumewekwa kwa mitego kwa sababu ya mambo yale tunayaona kwa macho yetu, vipawa, mambo yale tunahitaji. Kuna kazi unataka, kwa hivyo hata ukiambiwa utoe hongo utatoa. Mnakosa kutembea na Mungu katika haki. Mwingine ameenda kwa kazi, ameambiwa tunataka kufuta mtu fulani, wewe tumeona ni mzuri kukuliko, uingie kwa kazi hiyo, na wewe unapanga na unasema yes, ni afutwo nyingire wira. Wewe, Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye umefundisha mtu kazi uingie, sasa hiyo ni kusema kutoka hapo barabara ya kufikia viwango vyako imeondolewa. Praise be to God. Tukishikilia hizo viwango, wapendwa, tutapenya kupenya. Kwa sababu ya nini? Bwana anatafuta watu ambao watapita mitihani kama vile Daudi anasema, kwa sababu alipita mitihani yote na akajua ni Mungu amemsaidia, ako na uwezo wa kusema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Mwathani agocwo. Unajua tumeishi katika wokovu ya hypocrisy miaka mingi, ati tunafunikaka mambo yote hapa, damu ya Yesu ilitumalizia mambo. Eti nitwitikirio tafadhali tugurie na kuu rungu, tujue ni nini na huwa inakulaga watu. Tuache kuangika Yesu msalabani mara ya pili, tukisema Bwana hatutendei, kumbe sisi Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni njia ambazo ni mbaya, zinanuka. Tumefanya mambo. Praise be to God. Mambo itasimama kanisa likisimama. Mungu anatazama maombi ya watu wenye haki ambao watanena maneno ya haki, maneno yao ifike mbinguni, Bwana aseme na iwekwe sahihi, ati mambo haya watu hawa wangu watatendewa. Mwathani agocwo. Proverbs chapter 15 verse 4. Verse 4 inasema ya kwamba ulimi safi ni mti wa uzima, bali ukorofi wa ulimi huvunja moyo. A wholesome tongue is a tree of life, but perverseness therein is a breach in the spirit. Kwa hivyo Bwana anangojea watu walio na ulimi safi, maana unaitwa mti wa uzima. Ukiwa na ulimi safi, ulimi wako uwe mzuri, itakutolea matunda ambayo hautang'eng'ana. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa ndipo Bwana anataka kanisa lake liweze kurudi, ili tuweze kutoa maneno ambayo inafananishwa na mti wa uzima. Ulimi safi ni ulimi ambao hauneni maneno ya ukorofi, maana Biblia imetuambia ukorofi wa ulimi huvunja moyo. Kwa hivyo ni vizuri kuangalia ulimi wako na kuupima na kumwambia Bwana, mimi kwa sababu uliniokoa, sitaki ninenage tu maneno, nataka ninene kila neno ambalo liko na uzito wake na linamaanisha kile Bwana unataka. Na ya mwisho, Proverbs chapter 6 verse 20. Neno la Bwana linasema ya kwamba Proverbs 6:20, Mtumishi wa Bwana alikuwa ananenewa akaambiwa, mwanangu, shika maagizo ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako. Yafunge hayo katika moyo wako daima, jivike hayo shingoni mwako. Uendapo yatakuongoza, ulalapo yatakulinda, na uamkapo yatazungumza nawe. Maana maagizo yayo ni taa, na sheria hiyo ni nuru, na maonyo ya kumwadilisha mtu ni njia ya uzima. Kwa hivyo neno la Bwana linasema wakati mtumishi huyu wa Bwana alikuwa anaambiwa ashike maagizo ya baba yake na ashike sheria za mama yake, maagizo haya ni maneno yalikuwa yanaachiliwa. Kwa hivyo akaambiwa ya kwamba uyashike, maana hiyo ndiyo taa itakayokumulikia. Na maagizo tumeambiwa inapeanwa na baba. Kwa hivyo mzazi wako kuna maneno anaweza kukunenea, maneno yale ni vizuri kuyaangalia vizuri. Ukitaka kufikia baraka zako, hakikisha ya kwamba wewe haujibishani na wazazi wako, wakiwa right ama wakiwa wrong. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imesema maagizo ya baba ni mwangaza, ni taa, inakupatia taa ambayo tumetoka kuona hapo Daudi akisema ati neno lako Bwana ni taa ya miguu yangu. Kwa hivyo neno la kinywa cha Bwana ni taa, huwa inatumulikia. Na Mungu wa pili ambaye tumepewa ni mzazi. Neno la mzazi wako ni taa. Praise be to God. Ukisikia mzazi wako kuna mambo anasema, iwe ni mzazi wa kiroho, iwe ni mzazi wa kimwili, ni vizuri kabla unene kwa haraka upime maneno yale. Usikubali kujibishana na wazazi, kwa sababu kuna maneno huwa inatoka kwa vinywa za wazazi ambayo itakuangazia wewe, lakini usinene maneno yako iwe ni maneno ya amani. Ndio Bwana afanye upatiwe funguo zikufungulie, upatiwe taa na upatiwe mwangaza ukumulikie katika njia yako. Tukifika hizo viwango wa Kristo, kazi yetu itakuwa rahisi sana. Tutamuita Mungu wa mbinguni na atashuka. Maana ukiinua mikono haizuiliwi na wazazi, hakuna bali yoyote iko juu yako, hakuna mtu ulikosea, hakuna mtu ulifanya afukuzwe kazi, hakuna mtu ulifanya aondoke katika maisha yake unayachukua. Sasa hakuna kitu kinakuzuilia. Lakini tusipojishughulikia hivyo, kuna watu wengi watainua mikono, badala ya Mungu ashuke, tunakuta shetani ndiye anaharakisha kushuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mambo yale umefanya. Na sasa hii ndio nafasi Bwana ametupatia tu ya kutubu. Tumwambie Bwana tunapoenda mbele za Bwana, tumwambie Bwana tusamehe maneno ile tumenena. Si maneno peke yake, wengine ni hata matendo. Wewe ulijua kuna mtu ulifanya aone mabaya ndio wewe uone mazuri. Ndukanetikire wi mundu wa Ngai. Biblia inasema ya kwamba ruhusu huyo mwingine kwanza apate mazuri, lakini usifanye apate mabaya ndio wewe usaidike. Maana nayo mbingu yako itafungwa, na ikifungwa utajaribu kutafuta kifunguo, na hiyo kifunguo iko peke yake na Mungu.